Kwa majina ni Alfred Letema kutoka Kajiado County, Kajiado Central, place inaitwa Bisil, Oloilelei Sub County. Sisi ni wafugaji wa nyuki, sisi Maasai huko. Tunafuga nyuki, lakini upande mwingine tunapatanga nyuki inasumbua kidogo, inakuja yenyewe, inaishi kwa nyumba, inakuwa ina usumbufu sana. Kwa upande wetu kama sisi Maasai tunakuwa na design ya kutreat nyuki ili ipate kuhama vizuri tu kwenda kutengeneza makao kwingine. Kama sisi tunakuwa tumechinjia mbuzi kama imekaa sana imekataa kuhama kwako. Kuna ile waste inakuanga kwa tumbo ya mbuzi ikishakula na kuwa deposited kama waste. Huwa sisi tunachinja na tunaleta hapo karibu kwa mahali nyuki wanaishi. Zinaanza kufeed hapo after one day to two, one, two to three days na kwanga imehama, so hakuna usumbufu tena wa nyuki.
Hiyo kitu inaweza fanyika kwa area zingine ama kwa tribe zingine ama ni kwa Masai?
Yani according to Maasai huwa sisi tunafanyanga hivyo na I think pia inasaidia watu wengine. Kwa wale tribes zingine you can try uchinje mbuzi hata kama wewe utakuwa umekula nyama ama vitu zingine, bora upee waste, uweke hapo mahali wanaishi, weke karibu na hiyo mdomo yao, watatoka wakafeed hapo hivyo na watahama kwa usalama bila shida yoyote ile.
Ufugaji wa nyuki kwa kaunti ya Kajiado ama Masaini mmeupokea aje? Kwa sababu nyinyi mnajulikana sana kwa mambo ya ufugaji wa ng'ombe, vitu kama hivyo.
Kitu ingine tumeona kwa nyuki venye tumeupokea pia inasaidia sana, manake ukifuga nyuki hiyo asali yao inasaidia sana kwa upande wa homa, inatibu homa, hizo the natural honey inasaidia sana upande huo sana sana sana.
Na mambo ya labda ya kifedha, kupata income kutokana na asali.
Oh, kama huku kwenye tumefuga nyuki, kama ukifuna nyuki asali, ukifuna asali tunakuwa tumefuna tumeweka in liters. Kama huku ukiuza lita moja upate income ni 1000 kuuza 1 liter, 1 liter of honey you get 1000. So ni profit, that's a little bit profit at least kwa wale watakuwa wanafuga, wanaona kuna income yoyote ile wana gain kwa kutoka kufuga nyuki.
Utaweza advise aje wale labda wakazi wa kaunti ya Kajiado ambao labda wanaona ufugaji wa nyuki sio kitu ya maana na wamelemea tu pale kwa ufugaji wa ng'ombe kama vile mnajulikana na hiyo sekta?
Oh, kwa wenzangu wale Maasai wanafuga ng'ombe na mbuzi, pia nyuki ni kitu ya kufugwa. Unaweza fuga nyuki kwa upande mwingine, manake haina shida yoyote, ila inachukia tu kichokoza. Juu kuna wale aggressive bees wanatoka wanakupiga na ndio unapata unaona kama ni hasara. Lakini kwa wale wanafuga wanataka tu, haitaki environment kubwa, unaiwekea tu kanyumba kao, kama ni umeamua kununua beehives na kajengea huko na unapea maji iwe safi. Haitaki maji machafu, maana watakufa kwa wingi. Na pia una treat. Ukisha treat poa, pia kuna hiyo sasa ku by products. Wewe ukifuga nyuki inakupea asali. Hiyo ni kitu profit sana unapata kwa upande wa kufuga nyuki. Kwa hivyo tuendelee kufuga nyuki.
Wanaofuga nyuki kwa sasa ambao wameingia kwa mambo ya modern beekeeping, wanaongelea vitu mingi sana ambazo zinatokana na asali, sio asali tu peke yake na nyuki sio asali tu peke yake. Hizo zimewafikia ama bado? Ama kuna training ambazo mnaenda za ufugaji wa nyuki kufunzwa vitu zingine ambazo inaweza kutoka kwa mzinga, sio asali peke yake?
Kuna wale wanaenda masomo kulingana na ufugaji wa nyuki, na tunaona pia kuna manufaa mingi sana wanapata. Juu ukifuga nyuki, kando na hiyo asali, kuna vitu mingi kwa wale wamesoma, kwa wale wameenda kusomea hiyo kazi ya beekeeping. Kama wale wenye tuko bado wako wanang'ang'ana kutengeneza fedha ama kuanza biashara ndogo ndogo. Pia ni nyuki sio kitu inasumbua ama inachukua fedha nyingi. Ni unaanza tu kununua mzinga, unaweka unajiwekea pale kwa shamba kako kadogo, na obvious utakuwa tu umegain something kwa ufugaji wa nyuki.
Majina naitwa Sara Kasaine, nimetoka Kajiado Central, Kajiado County, sehemu inaitwa Bisil, Oloililai Matapato. So sisi tuna hiyo ujuzi kidogo ya kufuga nyuki. So mimi ni neno moja tu ningependa kuwaambia wamama wenzangu kama women empowerment. Nyuki ni kitu rahisi kwa kufuga, kwa sababu si kama ng'ombe ama mbuzi unaenda the whole day umetembea, lakini unaweka tu mahali unategea, unaipatia maji, unaiangalia vile venye unaangalia mazingira ingine yote. So kama Mungu amekujalia uko na sehemu kidogo ama kuna mahali unaweza tu enda ukaweka, ni vizuri kufanya hivyo, maana ni kitu ambaye inaleta pesa kwa haraka na unaweza vuna. Unavunanga mara ngapi kwa mwaka?
Kwa mwaka inategemea kulingana na venye imeingia, umeweza kuingia kwa mzinga. Juu unaongoja like miezi 3 hivi, unapata una check regularly kama imeiva. Wakati mwingine unapata imeiva kabisa, imefika ile level ya kuvuna sasa.
Okay.
Unaweza kuta in a year ni 3 times in a year.
Na unaona hiyo ni kitu nzuri, maana unajua una mapato kwa mwaka. At least hiyo mwaka utapata kitu.
At least una gain something kwa kufuga nyuki.
Kweli kabisa.
Sasa kwa upande wetu Maasai, sasa kuna kitu inaitwa kuchinjia nyuki. Sema kuchinja nyuki, kuchinjia nyuki.
Kuchinjia nyuki mbuzi.
Unachinja mbuzi, kuna hiyo waste inakuanga huko kwa tumbo.
Moyok.
Moyok. Sasa hiyo upande wa waste ndio ukishachinja unatoa. Ukishatoa unaweka kabeshen hapo hivyo, unapeleka kwa hiyo mdomo ya nyuki hapo mahali wanapita.
Hapo mahali hiyo mlango yao hiyo Ya kuingia.
Mlango yao ya kuingia. Sasa ukishaweka hapo inatoka ina feed hapo.
Inanyonya.
Inanyonya hiyo tu maji maji tu ni nini, inakuwa imeshiba. Inakaa like 1 day to 2 days zinahama sasa, na ikishaenda ni hivyo, hazirudi tena.
Maana sasa hiyo ni zile ambayo zinahangaisha. Unajua kuna ile unajaribu unavuna hiyo asali inaenda ikirudi, inaenda ikirudi, ikawa inasumbua. Lakini kama unaona umechoka nayo unataka iende, ndio utachinjia hiyo mbuzi. So unawekea hiyo waste hapo, akisha ridhika, wataridhika na Na wahame.
Na wahame. Kake eyiang'aki yiok tenkop ang' ilotorok. Ore naa piiyiang'aki neya moyok enkutuk tine wueji. Ore piipikaki moyok enkutuk oolotorok, nejing' ninche ilotorok ine wueji nedaa neokisho. Ore peeraposho neton enkolong' nabo, ore peekenyu neidur, Kidur ake nepuoyie.
Neyeng'iyeng'a. Nepuoyie.
Mikingil. Ore taa naa toonchot toolelo loisumbuaitie ilotorok ninche ake oyiang'aki, kake teneitu kisumbua duo peetu enkolong' nabo ni harvest nepuo. Kake tenikishukunye nikintanyamal inkolong'i naabaya akeyie karibu olari, ilarin aare, nibidi naake piiyiang'aki nincho moyok. Naa inakata ake eidur nepuo teseriani nemikingil aitanyamal nemeshukunye.
Esipa pii. Hoo tapala nanu matoponiki naa enkiti toki tenkaraki ina. Neeku badala nincho oltung'ani ilotorok mikietu aitanyamal anaake ntobiraki nena tokitin. Keji duo nyoo?
Beehives.
Beehives. Ntobiraki, shomo tarresho duo tipika olale tine wueji teniata olale nitum faida. So hapo nimesema kwamba kama nyuki imekuzoea, pengine inataka ikusaidie na wewe unaifukuza.